Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, popote mlipo, hamjambo, karibu niwapakulie yale ambayo imeweza kujiri katika taifa lenu tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali nikope lako sikio uweze kushangaa kile ambacho kimeweza kujiri katika taifa la Kenya. Mzee Francis Atwoli, yule ambaye ni Secretary General wa muungano wa wafanyakazi hapa nchini COTU, amewaruka wafanyakazi na ameenda kutetea Bwana William Samoei Ruto. Katika habari ambazo zimeweza kutoka sasa hivi, mtazamaji wangu, nikikuelezea hata wewe utaweza kushangaa. Mnamo kipindi cha kura, Bwana Francis Atwoli alikuwa mstari wa mbele kuweza kumkejeli William Samoei Ruto kwamba ni mwizi, hawezi akawa president, wakate miti Sugoi. Lakini Bwana William Samoei Ruto amechukua uongozi, Bwana Francis Atwoli amebadilika kabisa. Vitu ambavyo vinazungumziwa sasa hivi, ameacha kuwatetea wafanyakazi hapa nchini, ameacha kuwatetea mama mboga, kwa sababu unajua Francis Atwoli ndiye anasimamia wafanyakazi. Anafaa kuwatetea wafanyakazi waweze kuongezwa mishahara, anafaa kuwatetea wafanyakazi katika sekta ya kuongezwa pesa za nye wafanyakazi wanatozwa za NSSF kila mwezi sisije sikaongezwa, lakini sasa hivi ameingia upande wa William Samoei Ruto. Mnamo tarehe 3 Disemba mwaka 2023, sijui Bwana Atwoli alikuwa upande wa Western, ameweza kuwakanyagilia chini wananchi ambao wanalia kwamba gharama ya maisha imeweza kuongezeka katika taifa la Kenya. Just imagine. Ha? Anawachafulia Wakenya chini kabisa wale ambao wanalia eti kwamba gharama ya maisha imeweza kuongezeka katika taifa la Kenya. Of course, yeye anaweza kosa kuhisi ule uchungu ambao Mkenya wa kawaida anahisi kwa sababu gharama ya maisha imeweza kuongezeka. Chumvi sasa hivi imeongezeka bei, sukari, mafuta ya kupikia, kila kitu kimeweza kuongeza bei. Yeye anaweza kukosa kuhisi ule uchungu kwa sababu nadhani kwamba ameweza kudunduiza pesa nyingi, amepora pesa nyingi katika ile tume ya kuwakilisha wafanyakazi hapa nchini ya COTU. Amepewa rushwa nyingi, amepewa hongo nyingi. I'm very sure hata hii serikali imeweza kumpea hongo atulie, kwa sababu Bwana Francis Atwoli sasa hivi venye gharama ya maisha iko juu, yeye ndiye anafaa kuongoza maandamano kwa sababu yeye ndiye anasimamia wafanyakazi, na mfanyakazi hawezi akaenda kazini ili mfanyakazi yule atozwe ushuru, Bwana Atwoli alipwe kama huyu mfanyakazi hajaweza kushiba. Kwa hivyo Atwoli ndiye anafaa kuwa mstari wa mbele kuweza kupiga kelele, lakini wapi, tangia akimbie State House hatujaweza kumuona akiwa anaongea vitu ambavyo vinawaenda Wakenya kwa kichwa. Tafadhali chukua sekunde yako moja kabla hatujaweza kusonga mbele na kanda hii uweze kupiga subscription, alafu bonyeze kengele kama hujaweza kufanya hivyo. Bila shaka ukifanya hivyo mambo yote yatakuwa shwari kabisa. Mtazamaji wangu, nataka nikushangaze. Bwana Atwoli ameweza kuwaambia Wakenya wasije wakalalamika kwamba mbona William Samoei Ruto ameweza kuwaongeza ama ameweza kuongeza gharama ya maisha katika taifa la Kenya. Amewaambia kwamba Bwana William Samoei Ruto kipindi cha kampeni alikuwa anawaambia Wakenya kwamba serikali yake, mama mboga, vijana wa bodaboda ndio wataijenga. Ishara kwamba nyinyi mama mboga, nyinyi wananchi ndio mtachangisha pesa muweze kuiunda. So Bwana Atwoli amekuwa sycophant wa William Samoei Ruto na sasa hivi anamtetea. Anasema kwamba Bwana William Samoei Ruto anajaribu kuunda uchumi ambao ulikuwa umeharibika. Na 2022 Bwana Atwoli alikuwa anasema uchumi uko sawa. Sasa hivi anasema eti kwamba uchumi ulikuwa umeharibika na William Samoei Ruto anajaribu kuunda ule uchumi. Kwa hivyo Wakenya wasije wakalalamika eti kwamba gharama ya maisha imeweza kuongezeka. Anyway, ningekuomba mtazamaji wangu uweze kusikiliza sauti yake Francis Atwoli, alafu tuweze kuendelea mbele kwa sababu hiyo sauti ni ya maana kabisa.
But when it comes to our continent, that is why I was, and I still repeat, and I insist we must accept the way we are. I can hardly go outside there and stand on a podium and start blaming African governments. Because this is the nature of an African.
Even currently, people are crying, oh, the cost of living, oh, things have gone up. What have you, we voted for this government and we didn't. But better William Samoei Ruto, he was clear when he was campaigning. He told you, wewe mama mboga, wewe mtu wa boda boda, everybody, this government we will build with you. Hii serikali tutajenga na wewe. Sasa ukiambiwa leta, leta mbao, leta jembe, leta vitu tujenge hiyo serikali, unarudi nyuma ukiwa mtu unaanza kusema kakhabere kari fokhwapareno khunyolese bindu rahisi khandi lano Ruto unakhamerere ariene shalo shino fwakhupe kura khumanyire khana khwakhopere Raila Odinga. Lawyers are complaining like that. Say we didn't know. Kumbe this is what we were. And he was clear in his mind. This is the truth. And we must accept for him to implement his government. Because there are some situations that you cannot change. For either 5 years or 10 years. There are situations that you cannot change. Constitutionally, you can't change. If you go the other way round, that is not what we stand for. We stand for democracy and freedom as it is amongst the
Umeweza kuona mtazamaji wangu. Alafu niambie kwamba Atwoli yuko sawa kweli? Badala ya kuweza kutetea maslahi ya Wakenya, Wakenya waongezwe mishahara, Wakenya waajiriwe. Sasa yeye ameingia Ikulu, ndani ya Ikulu anamtetea Bwana Zakayo. Kipindi hichi ambapo mafuta yameweza kupanda bei hapa nchini. Hata Atwoli hawezi akawatetea wafanyakazi kwa sababu mafuta yameweza kuongeza bei, angalau mafuta yaweze kushushwa. Na badala yake ameweza kuingia upande wa William Samoei Ruto. Jamani, Atwoli, Atwoli, Atwoli mwenyewe Atwoli. Atwoli. Wakenya wameweza kusema kwamba iwapo watampata, watamvunja vunja Mkenya kama huyu. Samuel Ojede anasema kwamba oh my God, mzee misunderstood everything. We are not building from zero. There were things already in the place and the country was very stable and moving on with even massive infrastructure. Huyu bwana Steve anamwambia kwa, yani Samuel anamwambia kwamba katika serikali iliyopita ilikuwa imeunda kila kitu, uchumi uko sawa, lakini bwana Ruto ameweza kuingia na wafanyakazi wake ambao ni ghost workers kama vile Francis Atwoli. Sasa hivi kila kitu kimeweza kwenda mrama. Na nielewe mtazamaji wangu, kila kitu kimeweza kwenda mrama, sio mabarabara kuundwa kwa sababu sasa hivi mabarabara hayapitiki, sio vyakula kupanda bei, sio wafanyakazi kuachishwa kazi. Alafu ndio Francis Atwoli anatuambia kwamba serikali ya Bwana Ruto ilikuwa imesema kwamba wataanza kujenga na mama mboga. Atwoli ameacha kuwafanyia Wakenya kazi, kuwatetea wasifutwe kazi, lakini akona wakati wa kwenda kusema kwamba Bwana William Samoei Ruto ataunda uchumi wa Kenya. Mtazamaji wangu, sasa hivi venye tunaongea watu 70,000 wameachishwa kazi. Katika taarifa ambayo iliweza kutolewa tarehe 25 Novemba iliweza kusema kwamba 70 Kenyans have lost their jobs from the period October 2022 to November 2023 due to increased taxation and the weakening of the shilling, Federation of the Kenya Employers says. Bwana Atwoli ndiye anafaa kutetea wafanyakazi kama hawa wasiachishwe kazi kwa kuweza kuingia upande wa Ikulu aambie Bwana Zakayo kwamba tafadhali punguza hii taxation, punguza hizi ushuru, jaribu kuunda shilingi ya Kenya ikuwe stable ili Wakenya wasifutwe kazi. Sasa hivi yeye ndiye angekuwa mstari wa mbele kuweza kuwatetea Wakenya wasifutwe kazi. Lakini kutokana na kwamba Bwana Atwoli alikwisha ingiza mpaka miguu upande wa State House, siku hizi anapewa hongo, ndiye anasema kwamba uchumi wa Kenya uko sawa, vyakula hakuna haja Wakenya walalamike eti kwamba vyakula vimeweza kuongezeka bei. Na unaona watu wanazidi kufutwa kazi hapa, na ni jukumu lake Francis Atwoli kuweza kuwatetea wasifutwe kazi. Unanielewa Maina? Ni jukumu la Francis Atwoli kuweza kuwatetea Wakenya wasifutwe kazi.
By the way, huyu si yule Francis Atwoli mwenye tulikuwa tunajua kipindi cha kampeni. Kipindi cha kampeni Bwana Francis Atwoli alikuwa anazungumza kwa sauti ambayo ni tofauti kabisa. Nakumbuka akisema kwamba Ruto anafaa ama Sugoi wanafaa kukata miti kwa sababu Ruto alikuwa amepora pesa nyingi katika serikali ya Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo Bwana Ruto hakukuwa anapaswa kupewa nafasi. Alafu tena sasa hivi yeye ndiye ameweza kusubscribe kuelekea kwa idea za William Samoei Ruto ambazo zimeweza kufanya Wakenya wamekosa kazi kama hawa 70,000 ambao wameweza kufutwa kazi. Wakenya wanalala njaa. Wakenya at the end of the month, kama sasa hivi Wakenya wanaenda nyumbani pesa zikiwa zimeisha kabisa, kwa sababu taxes ambazo wanakatwa sio mchezo.
Nimesema mara nyingi na nyinyi nataka pia mnasikia, na ninajua mna marafiki zenu huko upande wa Uasin Gishu huko. Waambie watu wa Sugoi wakate miti kwa ajili huyu kijana mdogo aliiba pesa mingi sana kwa serikali na hatapata kiti ya urais, na atatafuta pahali pa kujinyonga, na hatutaki miti iwe kule, atafute kamba aende ajinyonge. Mwisho, mnasikia yeye saa hii anatumia matusi kwa ajili amepiga hesabu yake haingii. Na sisi tunataka kumwambia washauri wake wasio washenzi sana, wanataka wamwambie aheshimu ofisi ya rais, aheshimu baba na timu yake, na pia asitukane watu wengine wazee kama sisi. Hajui kama sisi tulikuwa marafiki za mama yake, si ndio? Wazee saa ingine walikuwa rafiki ya mama yako na kuwatukana, si namna hivyo.
Just imagine Atwoli mwenye alikuwa anazungumza maneno ya busara kama haya kwamba Ruto iwapo angeweza kuchukua uongozi taifa lingezama. Sasa hivi yeye ndiye anamtetea akiendelea kuzamisha taifa kabisa. Tuko wapi? Atwoli mwenye anafaa kuwatetea wananchi, tunaelekea wapi? Ukitaka kujua kwamba Atwoli aliweza kuhongwa aweze kutetea serikali ya Bwana Ruto, mnamo tarehe ngapi? Mnamo tarehe 23 Novemba Bwana Atwoli aliweza kuchaguliwa na Wizara ya Afya kwenye kazi ambayo atakuwa for 3 years. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba CS Nakhumicha appoints former Francis Atwoli as a member of the Social Health Board for a term of 3 years. Ukitaka kujua kwamba sasa Francis Atwoli aliweza kuhongwa ili asikuwe na sauti ya kupiga kelele, na badala yake sasa hivi anawapigia Wakenya kelele kwa kuweza kulalamika kwamba gharama ya maisha imeweza kupanda, ndio hii kazi ambayo aliweza kupewa kwa miaka 3. So miaka 3 Bwana Francis Atwoli atakuwa anapokea mshahara kutoka kwa kazi ya COTU, anapokea mshahara kutoka kwa kazi ya serikali kwa sababu ameweza kuteuliwa katika Wizara ya Afya na Susan Nakhumicha. Aya, vile vile atakuwa anapokea kazi ambayo anawakilisha wafanyakazi wote duniani, ambapo afisi yake Atwoli vile vile inapatikana upande wa Switzerland. Ikifika upande wa Switzerland, huwa naona Bwana Francis Atwoli anawatetea wafanyakazi vizuri tena zaidi. Lakini ikifika hapa nchini Kenya, Bwana Francis Atwoli anaweuka kama sasa hivi jinsi ambavyo mmeweza kusikia. Ndio maana Wakenya wanasema kwamba wampate, watamvunja vunja, watamchuna chuna, kwa sababu ameacha kuwatetea Wakenya, ameacha kuwatetea Wakenya wasifutwe kazi, na badala yake Wakenya wameweza kupoteza kazi kwa sababu taxes zimeweza kupanda, shilingi imeweza kupoteza umaarufu. Wakenya sasa hivi hakuna mwenye anakuwa employed. Wakenya sasa hivi kwenye taasisi mbalimbali hawajaweza kuongezwa mishahara, na hiyo ni kazi ya Bwana Francis Atwoli ambayo iliweza kumpea ajira. Anapaswa kuweza kuwatetea wananchi wa Kenya waongezwe mishahara after every year, kwa sababu ndio maana huwa tunasherehekea siku ya Labor Day. Angalau Wakenya wanatarajia kuweza kupata taarifa nzuri kwamba wameweza kuongezwa mishahara, lakini sasa Francis Atwoli anazidi kuvuna, na badala ya kuweza kuwatetea Wakenya unasikia vitu zenye anazungumza. Mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya Francis Atwoli ambaye anapaswa kuweza kuwatetea Wakenya sasa hivi ameweza kuwageuka Wakenya, na badala yake taarifa ambazo anatoa sio taarifa nzuri?
Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.